Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza aina tatu ya mapishi ya ndizi. Haya mapishi ni matamu sana, naomba ukaangalia mpaka mwisho. Tuanze na pishi la kwanza kama ifuatavyo.
Ndizi bila nyama zenye ladha tamu sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi, na pia usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika kupitia pishi hili. Kwa kuanza, tutaenda kuanza kwa kumenya ndizi kama jinsi unavyoona. Tamenya maganda yote na baada hapo tutaenda kuosha na nitahakikisha namalizia vile viuchafu vilivyobakia juu, kwani vinaweza vikafanya ndizi yetu ikawa nyeusi. Baada hapo nitaenda kuitoa na nitaweka kwenye container kama jinsi unavyoona. Nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Pilipili hoho nitatumia moja. Pia nitaenda kutumia kitunguu kimoja, unaweza kutumia vitunguu vingi kadri upendavyo. Na baada hapo pia nitatumia nyanya moja, ila unaweza kutumia nyanya kulingana na wingi wa ndizi zako. Baada hapo nitatumia karoti moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi tu, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tumeshakatakata. Na sitataka vitunguu vyangu viungulie, nitataka tu vinywe tu kidogo, vichanganyane na mafuta vizuri. Na baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari tumeshakatakata. Na pia nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Kama hauna nyanya nyingi unaweza ukaweka pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari nimeshazikwangua kwangua kama jinsi unavyoona. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, habari pamoja na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Hivyo usiache kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa tumeshakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi, bila kusahau karanga za kusaga. Hizi karanga kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka zaidi, inafanya mchuzi kuwa mtamu na pishi letu kuwa tamu zaidi na kuwa mzito mchuzi. Baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaweka ndizi ambazo tayari kwa tumeshaziandaa kumenya pamoja na kusafisha vizuri. Nitaenda kuchanganya, hakikisha unachanganya ndizi ili ziweze kuchanganyikana vizuri na viungo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kumimina maji ambayo yatatosha kupika ndizi ambazo tulikuwa tumeshaziandaa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale ndizi zangu zitakapokuwa laini. Nitafunua na nitachanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Nitahakikisha hazijaungulia ndani na bado kuna supu ya kutosha. Nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii ni kwa sababu ya kunogeza na kuleta ladha nzuri zaidi. Unaweza kuweka zaidi ya hapo, na nitaenda kuchanganya hii nazi ya dukani, kwa sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na pia usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali. Baada hapo nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika 1 ama sekunde 30 ili nazi yangu na ndizi ziweze kuchanganyikana vizuri. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona. Pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Hata kama ulikuwa hauli ndizi nyama, utaanza kula ndizi bila nyama kuanzia leo. Naomba ukajaribu na uje comment hapo chini. Usiache kucomment, usiache kulike na kushare ili wenzako waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo katika YouTube channel hii ya Mapishi Food Life. Kama jinsi unavyoona pishi letu tayari limesha kuiva na ni tamu, ni tamu sana, linanukia na ni tamu tamu sana. Ningependa kujua unapikaje ndizi bila nyama nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la ndizi bila nyama. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazofuata. Andika mimi fulani fulani natokea mahali fulani. Pia tutakutaja katika video zingine zinazokuja kwa kusambaza upendo na kwa kuwa karibu nanyi wale wote ambao mnatufuatilia. Tunaona uwepo wenu.
Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, bila kusahau wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia mara zote. Na pia asante kwa wewe unayetazama video hii, usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Asante sana, na pia usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe.
Na baada ya kumaliza pishi la kwanza ambalo ni ndizi bila nyama, tunaenda kuingia pishi la pili ambalo pia ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika.
Pika ndizi mbichi pamoja na mayai. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Kwa kwanza pishi letu tutaenda kuanza kwa kuosha ndizi. Hizo ndizi zinaitwa kimalindi kwa wale ambao wanajua aina ya ndizi mbalimbali. Na hizi ndizi ni laini. Katika pishi hili unaweza kutumia ndizi laini ili iwe rahisi. Na baada ya hapo pia tutatumia mayai mawili ambayo pia nitaenda kuyasafisha, yalikuwa ni machafu, lakini kama ya kwako ni masafi hamna shida. Na baada ya hapo tayari mayai yetu na ndizi nne tayari zimeshakuwa tayari. Nitaenda kuanza kukata ncha za ndizi na kupasua. Lengo langu sio kumenya, endelea kuangalia mpaka mwisho. Pia ningependa kujua unapikaje ndizi na mayai nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la ndizi za mayai. Kama jinsi unavyoona nitapasua na nitahakikisha tayari ndizi zangu zimeshakuwa tayari. Nitaenda kuweka kwenye sufuria hivyo hivyo na maganda. Nitamimina maji yanayotosha kuchemsha ndizi zangu. Baada hapo nitafunika sufuria, nitapika mpaka pale zitakapokuwa laini kama jinsi unavyoona tayari zimeshaiva. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo nitaenda kumimina maji ambayo ilikuwa imebakia kwenye ndizi, nitapunguza. Kwa sababu ndizi hizi naenda kuzimenya, hivyo nitaenda kutumia maji ya baridi kwa ajili ya kupooza ili wakati namenya maganda nisiungue. Unaweza kutumia hivyo pia na wewe. Na baada ya hapo katika pishi hili nitaenda kutumia nyanya moja ambayo pia nitapasua katikati na nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia nitaenda kutumia pilipili hoho moja ambayo pia nitaenda kuikatakata. Unaweza kukata kadri upendavyo. Kitunguu kimoja ambao kitunguu maji. Unaweza ukaongeza kiungo chochote kile vile upendavyo. Katika viungo hivi hamna shida. Ukiongeza karoti moja pia nitakwangua. Na baada hapo kama jinsi unavyoona ndizi zetu tayari zimeshapoa na tutaenda kwenda kwa kumenya. Kama jinsi unavyoona namenya kwa shida, japo nilipoza lakini ndani bado nakuta ni ya moto. Kwa unakuwa tu makini ili usiungue. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina katika video zingine zinazofuata. Asanteni sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na wale ambao huja subscribe tafadhali naomba ufanye hivyo. Usiache ku subscribe mpaka pale. Na baada ya hapo kama jinsi unavyoona nimeshamaliza kumenya. Nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo. Unaweza kukata vipande vidogo vidogo, pia inakuwa ni rahisi kwa mlaji kula na pia kwa pishi lako kupendeza, kwa hatuna budi kukata vidogo vidogo. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona tayari vitu vyetu viko tayari, viungo kuna nyanya, karoti, kitunguu maji, mayai yetu mawili, pilipili hoho pamoja na ndizi ambazo tulizichemsha na kuzikatakata. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Subscribe pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu. Na kwa kuendelea na pishi letu, tutaenda kuweka sufuria jikoni, nitamimina mafuta ya kula. Baada hapo nitaenda kuweka vitunguu ambao ni vitunguu maji na tutaenda kuchanganya vizuri. Baada hapo pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari tumeshaikatakata, na pia nitaenda kuweka karoti ambayo tayari tumeshaikwangua. Lengo langu la viungo vyangu ni kwamba visiungulie. Kwa hiyo nitaenda kuvichanganya tu kidogo, wala hata sitaki viive sana kiivo. Nataka tu viwe crunch crunch hivyo kama jinsi unavyoona. Na baada hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambayo tayari tumeshaikwangua, nyanya moja. Na pia tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu ili uweze kuchanganyikana vizuri.
Bila kusahau nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaenda kuchanganya pia ili iweze kuchanganyikana vizuri pamoja na chumvi. Baada ya hapo nitaenda kupasua mayai. Nitapasua yai moja baada ya jingine. Nitaweka hapo kwenye sufuria kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kuongeza yai jingine. Na nitaacha mayai yangu yatapikika maybe ndani ya dakika 2-3, alafu ndo nitaanza kuyachanganya. Kama jinsi unavyoona dakika 2 zimeshapita hapo, na nitaenda kuchanganya yai kama jinsi unavyoona. Nitaenda kupika kwa moto kiasi, sio mdogo sana wala sio mkubwa sana. Ningependa kujua unapikaje ndizi za mayai nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya ndizi za mayai. Pia usiache kuniandikia unatazama video hii kutoka wapi ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina katika video zingine zinazofuata. Baada ya kuchanganya kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka ndizi ambazo tayari tumeshachemsha na kuzimenya na kuzikatakata. Pia na zenyewe nitaenda kuchemsha, nitaenda kuchanganya vizuri na mchanganyo huu, mchanganyiko ambao tayari kwa tumeshauandaa. Tayari ndizi zetu ziko tayari. Yaani hapo hamna tena na hamna pishi jingine tena, na ndizi zetu ziko tayari. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Hili pishi unaweza ukalila breakfast, unaweza ukalila dinner na unaweza ukalila lunch kama utapenda pia. Usiache kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili waweze kujifunza pishi hili pia na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba subscribe. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na pia asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkisubscribe katika YouTube channel hii. Pia asante kwa wewe unaitazama video hii. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, asanteni sana. Na pia asante kwa wale wote ambao wanafuatilia Mapishi Food Life. Asante kwa wewe unayetazama video hii.
Na baada ya kumaliza pishi la pili, tunaingia pishi la tatu ambalo ni tamati yetu ya leo kwa mapishi yetu ya leo ambayo tumeandaa. Ukatazame ili uweze kuelimika na namna ya kupika mapishi mbalimbali. Hili ni pishi la tatu, tuende tukaliangalie pia tuweze kupata ujuzi.
Pika ndizi nyama. Hili pishi ni tamu sana na usiache kuwatazama mpaka mwisho. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story na habari mbalimbali za mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, kama unavyoona, nitaenda kuweka nyama robo kilo kwenye sufuria, nitaweka tangawizi. Baada hapo pia nitaenda kuweka maji kwa ajili ya kuchemshia nyama. Hakikisha unaweka maji ya kutosha, bila kusahau kitunguu saumu ambacho pia kitanisaidia katika kuivisha nyama yangu. Nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha, nitafunika sufuria, nitachanganya vizuri, na pia nitaenda kufunika sufuria na nitachemsha mpaka pale nyama itakapokuwa imeiva kama jinsi unavyoona imesha kuiva na imebakia na msupu. Na baada ya hapo nitaenda kuanza kumenya ndizi. Hizi ndizi ni za kawaida tu, sio ndizi mshale, ni ndizi za kawaida laini. Na baada hapo ningependa kujua unapikaje ndizi na nyama nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya ndizi na nyama na pishi jingine jipya tofauti na hili la leo. Na baada hapo pia nitaenda kumenya vizuri kwenye maji ambapo natoa uchafu uchafu wa juu kuhakikisha tu ndizi yangu inakuwa safi. Na baada hapo tayari nimeshaosha, nitaenda kukata kitunguu kimoja katika pishi hili. Nitaenda kukata pilipili hoho moja kwa urefu refu, pia nitakata kwa upande upande vyovyote unavyopenda. Karoti pia nitaenda kuipasua katikati na pia nitaikata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kukata nyanya mbili, nitakwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Tayari, usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi vitokavyo katika Memo Food YouTube channel. Baada hapo nitaenda kuweka sufuria jikoni, nitaweka mafuta na baada hapo nitaweka nyama ambayo tayari kwa tumeshaichemsha kama jinsi unavyoona. Nitaendelea kukaanga tu, lengo langu sio nyama yangu ikaangike, hapana. Nitaendelea tu kupika kawaida, na baada ya hapo Nitaenda kusubiria ili nianze kuweka viungo vingine. Nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari kwa tumeshakatakata. Nitaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambacho tayari nilikuwa nimeshakisaga. Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali katika YouTube channel hii ili uweze kujifunza na uweze kuelimika. Nitaenda kuweka garam masala nusu kijiko cha chakula, paprika nusu kijiko cha chakula, curry powder nusu kijiko cha chakula, mdalasini wa unga nusu kijiko cha chakula, bifu masala kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona. Na bila kusahau nitaenda kuweka tomato, hii sio lazima au unaweza ukaweka kwa ajili ya kunogeza mchuzi wetu kuwa mzito. Na pia nitaenda kuweka karoti ambazo tulikuwa tumeshazikata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona, zina muonekano mzuri actually. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tayari pia tulikuwa tumeshazikatakata kwa cubes cubes, pia zina muonekano mzuri. Na bila kusahau nyanya yetu ambayo tulikuwa tumeshakwangua, nitaenda kuiweka ndani ya nyama. Nitaendelea tu kukaanga. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kuweka ndizi ndani ya nyama ambayo tayari nilikuwa naikaanga kaanga hapo. Na nitaenda kuchanganya vizuri ndizi yangu na nyama kama jinsi unavyoona, nyama ziko sawa na ndizi ziko sawa. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukapenda ukazidisha ama usizidishe kimoja wapo kulingana na mwenyewe unavyopenda. Baada hapo nitaenda kutumia supu ile ya nyama ambayo tulichemshia nyama ikabaki, nitaenda kuweka ndani ya ndizi pamoja na nyama. Na nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu uweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale ndizi zangu zitakapokuwa laini, yani zimeiva. Baada hapo nitaenda kuepua kama jinsi unavyoona, tayari ndizi zimesha kuiva, lakini nitaenda kunogeza kwa nazi. Nitaenda kuweka nazi ya dukani guys, kama jinsi unavyoona, kijiko kimoja cha chakula. Na nitaenda kuhakikisha ninaichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu sana. Utarudi utaniandikia. Unaweza ukajaribu kwa ndizi aina yoyote ile ambayo inapikika. Na pia usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako ili uweze kujifunza mapishi mbalimbali. Nitaenda kufunika, nitapika kwa dakika moja tu. Na hapo nitaenda kuchanganya. Hii ni kwa ajili tu ya nazi, nilitaka nazi yangu ive ichanganyikane vizuri. Ningependa kujua unatazama pishi hili kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje ndizi nyumbani, ya ndizi nyama, hebu tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno. Pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, bila kusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Asante sana, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Kwa heri.